Hivi ni viumbe vinavyofunga mambo yako yasifanikiwe endapo vikiwa mahali unapoishi. Karibu sana kwenye Funguka na Mimi TV. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu hii, na kuomba ubonyeze neno subscribe na like video hii, kisha baada ya video hii kuisha una nafasi kubwa ya kutoa maoni yako chini ya video kwenye comment section. Tuanze na kiumbe hiki. Namba 1 ni mijusi. Ndugu mtazamaji, endapo nyumbani kwako kuna jitokezaga mijusi, basi kuwa makini, maana viumbe hivi mara nyingi hutumiwa kutafuta taarifa za ndani za mlengwa, masikio ya gizani huitwa. Endapo umetoka kupokea mshahara, unapanga kwenda kuwasomesha watoto wako, ama wewe una mpango wa kwenda masomoni, pengine unataka kufungua biashara na kuendelea, basi mijusi hutumiwa na watu wa upande wa pili ili kuchukua taarifa hizo kwa lengo la kufuatilia maisha yako, wajue ni wapi wakukwamishe. Hivyo unaweza shangaa, mbona nimepanga jambo fulani limeanza kuwa gumu? Ni kutokana na hao mijusi, na kuna muda hujitokeza katikati ya maongezi. Pengine unaongea na mtu kwa siri, hapo kwako utaiona mjusi mmoja ama miwili. Ukianza kuona mijusi ya rangi rangi tofauti, ujue wewe umefikia hali mbaya. Kiumbe cha pili ni paka. Kuna imani zipo kwa watu juu ya paka kuwa wanatumiwa na watu wa upande wa pili. Ila paka ni vazi linalotumiwa na watu wa upande wa pili. Ni kweli kabisa, paka ana uwezo wa kujua nini unachokiwaza na anaona roho yako ikiwa unapitia hali fulani. Basi paka wana uwezo wa kujua hilo. Sio kila paka unayemwona ukadhani ni paka wa kawaida. Hapana, haswa paka ambao sio wa kawaida hujitokeza majira ya saa 6 mchana na saa 6 za usiku. Paka hao huwa ni watu wa upande wa pili wanaokuja kwa lengo maalumu hapo uishipo. Ni panya. Endapo nyumbani kwako ukiona kuna wingi wa viumbe hivi panya, basi unapaswa kuwa makini sana, kwani kiumbe hiki huwa na tafsiri ya umasikini na hutumiwa kwa lengo la kukufirisisha. Endapo taarifa zikajulikana na watu wa upande wa pili kuwa umepata vitu vya thamani ama una kitita cha maokoto, basi viumbe hivi hujazana ndani ya nyumba haraka kwa wakati sahihi kabisa. Usipokuwa makini, utaanza kuona vitu vinapotea kiajabu ajabu na usijue nini chanzo, na vyenye uwezo wa kutafunika vitaanza kutafuna tafuna ukutwe vipande vidogo vidogo kama chenga. Usimtafute mwizi ikiwa unaishi na viumbe hivi ndani. Kuna muda wanasababisha malumbano ndani ya nyumba, mkizozana nani ameiba, bila kujua viumbe hivi huja makusudi kuleta mzozo na pia kukufirisi. Viumbe vingine ni hivi: mende na kunguni. Ni kawaida kuwaona viumbe hivi ndani ya nyumba na unaweza kusema ni kawaida, ila kiupande wa pili wana maana kubwa. Kuwa makini sana wanapokuwa ndani ya nyumba yako, kwani ishara za uwepo wa viumbe hivi ni kukudunisha ama kukukosesha raha. Usifurahi ukiwa nyumbani kwako, huleta kero na karaha ndogo ndogo. Hivyo usikubali uwepo wa viumbe hivi ndani ya nyumba yako, ondoa kabisa mazoea nao. Hii ni Funguka na Mimi TV. Kama ni mara yako ya kwanza, basi na kusi usiache kubonyeza neno hilo la maandishi mekundu subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube. Usiache kufuatilia video mbalimbali kutokea hapa Funguka na Mimi TV.